Machakos oye! Geukia kitu kiambie Tricky sana. Walai tena bila kudanganya, Machakos County, you are the county number 1 in Kenya. Juzi tulikuwa huko kwa Lonyangapuo, nikawaambia hivyo, wakapiga nduru. Kesho tunaenda Kisii, nitawaambia hivyo. Wembe ni ule ule. Mpaka ni connect na mafans wangu. Mko fiti lakini? Regular eh? Regular we! VIP wako wapi? VIP? VVIP mko wapi? VVIP regular, unajua hii laini iko hapa katikati ya VVIP na VIP ni inaitangwa barrier. Kati ya VIP na regular hiyo ni boundary. Katikati ya VVIP na regular hiyo ni deadline. Lakini regular nyinyi wa maana zaidi, hatuwezi fanya hii kitu bila nyinyi. Asanteni sana Machakos County. Kusema sasa ukweli, imagine Machakos County ndio county ambayo imeproduce the comedy star of Kenya. Ni venye hiyo star bado mwangaza yake hatujaiona. Acha tuendelee haraka before nikufutwe kazi. Nimesikia mmejenga barabara na mkainame after yeye. Mmesikia? Barabara inaitwa Churchill. Niko sure hiyo barabara si ya mchanga na si murram. If you know, you know. The only county in wachana Nairobi yenye iko na People's Park. You can imagine. Shida ni ile siku yenye Mariga ataamua kuja kubarizi hapo na brother yake Wanyama wapate mabaunza. Mariga aambiwe we ingia. Wanyama, hii ni People's Park. Enda Tsavo. Machakos County ni ile county peke yake, wachana na Nairobi, zile zingine zote yenye iko na stadium yenye iko complete. Mahali hapa tuko, jipigeni makofi. Stadium iko na uwanja wa football carpet, iko na bali watu wanakaa wakiangalia wakimbiaji, iko na track yenyewe, wakimbiaji wenyewe ndio hawa hapa. Anko, unakataa nini na venye economy na kukimbiza? Oh my God! Siku hizi venye economy inakimbiza watu. Menotice life imegeuka challenge kama ile ya Kipchoge. Uko hapa hivi, economy ndio pace setter. Ukipiga kona, corruption. Kona, aflatoxin. Ukijaribu kuslow down, fuliza. Ni kudiarara. Sio kila kitu kiambie diarara. In short, kitu nilikuwa najaribu kusema ni kwamba Machakos County is the best place to be. Jipigieni makofi. Msitamani maisha ya pale Nairobi, huko tunateseka my friend. Huko tunateseka, huko maisha ni ingine mbaya mbaya. In fact, kama uko hapa Machakos na uko na akili ya kwenda Nairobi, ukifika hapa Mlolongo, panga laini hapo na lori, ingia Weighbridge, jipime kama unaweza tosha mboga ya Nairobi. Juu kierere yako inaweza kupitisha Mlolongo, ufike Nairobi upate wewe ndio mboga. Ufike Nairobi maisha ikukaange vizuri, ndio utajua Nairobi ni wapi. Wanaume wanatuangwa na maisha Nairobi, unapata mwanaume ana dilute maji. Unacheza. Anko, mtu akitoka hapa aende Nairobi, arudi kama amekonda, achana na yeye. Economy imemfinya. Wachana na yeye kabisa. Warai, mpaka nimekuwa nikijiuliza hii economy venye inatupelekesha, hii next election. Si tuelect mabaunza washikilie tu economy hivi. Mabaunza wale wameunga pale nyuma hivi, waachana na hiyo kitu. Huko ni kubaya. Nairobi tuna survive na chocha. Sema chocha. Chocha ni ile kielele ya kitu hujui, lakini unajifanya unajua yote. Unaenda Nairobi, unafika, ukipewa kazi tuanga bila kuuliza maswali. Juzi kuna mbochi alifika huko, yeye anatafuta pesa. Akaajiriwa kwa hizi nyumba kubwa za Nairobi. Kumbe hajui kutumia zile vitu ziko huko ndani na hataki kuuliza, yeye ni mshahara anataka. Mdosi alirudi nyumbani, Akapata mbocha ameosha nyumba na ile mbwa inaitwa Chihuahua. Kale kambwa kana kaanga duster. Kale. Mdosi alirudi akapata hii ndio imeosha nyumba. Mbocha hakuwa anajua, anakashika vizuri hivi. Anakakamua. Na utu tumbwa tunakuanga tujuaji. Kakanakaa hapo kanadhani ni surprise. Kakaosha nyumba. Akapeleka akaanika. Akashangaa hii duster ni ya wapi inajipeleka kujianika nje. Utu tumbwa. Huyo anko anashangaa hii ni mbwa aina gani? Inaitwa Chihuahua. Hii hata inapeangwa jina nzuri kuliko yako. Unaitwaje?
Oh my God!
Yeah. Hii unapata mbwa inaitwa jina kama Rex, inakuja hivi. Inaitwa Bronex, inakuja hivi. Wewe hapo unaitwa Kithukuli. Asanteni sana Machakos.
Mimi nilipofika Kisumu, mtu wa kwanza kutafuta alikuwaga Otis. Otis ni yule anakuwaga mkubwa wa machokosh huku Kisumu. Yeye anakuwaga na simu, sikuwa na kazi gumu ya kumtafuta. So nikaomba Smart Joker hiyo kabambe yake, nikadungia Otis wa waya ni nyinyi, nikamdungia one on one. Lakini sasa Otis ni mtu wa chocha. Kaniambia kuja nikuonyeshe mahali tunalalaga huku, sijui hapa hati wanalalaga kwa bed sita. Kajiuliza, chokosha analala kwa bed sita. Lakini kufika kumbe bed sita ni gunia moja wanalaga watu sita. Wa enyewe rede akina Otis wako juu sana, juu. Hayo simu yake kwanza anatumia, ana shida akiishikashika hivi. Namuuliza ni nini Otis? Ananiuliza kwani wewe hauko Twitter? Mimi nashangaa, kwani nani ametuita? Akaniuliza ukwagi na followers? Nikamwambia mimi hakuna mtu ananifuata. Na Instagram hiyo nayo nikaringa nayo. Nikamwambia sasa niko na 52 kilograms. Ndio Otis kaniambia sasa kuja nikupigishe raundi Kisumu da. Kisumu dara huku ndani hivi. Ndio akanipeleka pale hivyo, pale sijui aliita Lakeside hapo. Kumbe maji yote yenye ilikuwa inanyesha huko Nairobi ilitiririka yote ikakuja huku kwenu Kisumu. Nikaona maji nyingi yenye sijaiona. Hata nilikuwa nadhani ndio maji ya uzima. Hadi vitu zote zilipotea Nairobi nilizipata huko. Ni mnadhani ni uongo? Mikokoteni zetu tunavushaga watu nazo maji nilizipata huku. Ni venye sasa zilipofika huku mlizitoa gurudumu na mkaweka kitambaa na mkatafuta mwiko ndio mnakoroga nayo maji inaenda mbele. Kuangalia angalia hivi kando, nikashangaa mmebarikiwa aje. Mogoka ndio hii imemea juu ya maji. Haya. Nimesoma vitu nyingi sana kutoka Kisumu. Mimi nataka kuwafunza tu kitu moja rahisi. Hebu inua mikono yako hivi juu. Piga tu makofi hivi. Clap, wacha tuende pamoja. Washeni kelele. Haya tuende 1 2 3. Tuende tu kabisa. Clap tu kabisa. Advisor wangu aliniambiaga clap tu kabisa. A good performer should leave the audience clapping. Asanteni sana.